Haya, jamani tusikilizane sasa. Nikisema hello nasema yes. Hello. Hello. Yes. Kwa jina mimi naitwa Deogratias Benedicto Yagomba, ni mwalimu wa ujasiriamali na mafunzo haya nimeendelea kuyatoa kwa mkoa mzima. Tumeanza na wilaya ya Kaliua, tukaenda ya Sikonge, baadaye Igunga, sasa hivi tuko Nzega. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu zaidi, lakini mafunzo haya unayapata kwa sababu ni hisani ya waheshimiwa walioko mbele yenu hapa na diwani pia wa hapa kahusika, wote wa CCM, viongozi wa CCM wote wamehusika katika mimi kufanikisha kuwepo hapa. Lakini mfadhili wa mheshimiwa mbunge wa viti maalum anaitwa Munde Tambwe. Lakini vile vile pia tunatembea katika sera ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye alisema kwamba sasa hivi ni serikali ya viwanda. Kwa hiyo kama serikali ya viwanda, basi moja kwa moja kwamba tunatembea katika sera ile ile kwa sababu ya kujiajiri wenyewe na kuweza kuendeleza mapato yetu, kujiajiri kwa shughuli ndogo ndogo. Naamini kuna baadhi huenda wanafahamu vitu hivi, kuna watu wengine hawafahamu. Kwa hiyo kwa hali hiyo yote, jamani, tuwapigie makofi waheshimiwa ambao wamesababisha mimi niwepo hapa. Asante sana. Tunataka kujifunza vitu vichache kwa sababu muda umeenda, mambo ni mengi, haya ni machache tu, lakini ninayo mambo mengi. Baadaye nitatoa utaratibu kwa watakaopenda baadaye. Tunataka kujifunza jinsi kutengeneza batiki. Batiki zipo za aina mbalimbali. Batiki zipo za aina mbalimbali. Wakina mama wanazifahamu batiki eh? Wakina baba pia batiki tunazitumia. Kwa mfano mzee wangu hapa kavaa, hii hapa ni batiki, isipokuwa imeshonwa, imetengenezwa ikashonwa, eh? Ikashonwa kama mashati, lakini hii ni batiki. Zipo batiki za aina mbalimbali. Tulia sehemu moja tu. Kwa hiyo kuna batiki za aina mbalimbali. Zipo batiki za kufinyanga, zipo batiki za kublichi, tie and dye, zipo batiki za kuchovya, sijui za mishumaa, zipo batiki za aina mbalimbali. Lakini leo hii tunataka tujifundishe aina moja ya batiki. Hii inaitwa batiki ya kubreach.
Chokeza. Njoo mzee Msumani, mwenyekiti anamtafuta yuko nje.
Hii batiki inaitwa batiki ya kubreach. Kwa wanaoandika neno breach, herufi zake ni B R
Anamtafuta yuko nje. Jamani, mnatakiwa muandike haya masomo.
B R I C H. B R I C H. Ni B R I C H. Hiyo ndo hiyo inaitwa batiki ya kubreach. Ni B R I C H. Kwa hiyo ndio batiki ya kubreach ndio tunajifunza hapa sasa hivi hapa. Lakini nikumbushe tu kwa wale ambao wanaangalia katika mitandao ya YouTube, ambao wenye simu za smartphone, wanasema YouTube pia na chaneli yangu upande wa YouTube mtandaoni kule na TV yangu kule inaitwa Yagomba TV. Kwa hiyo kama utaweza katika simu yako na kwenye simu za smartphones unaweza ukasubscribe, wanasema pale, ukapata video zingine zinazoendelea upande wa YouTube channel, kwa channel yangu pale, TV yangu ambayo nafundisha masomo haya inaitwa Yagomba TV. Yagomba, Y A G O M B A. Kwa hiyo kwa watakaopenda wataweza kuangalia huko kwenye ma YouTube kule kwenye mtandao kuna TV yangu huko. Sasa kutengeneza hii batiki ya kubreach tunahitaji vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima uwe na kitambaa. Hichi nimekata kidogo tu kama mfano. Vitambaa hivi ni vya cotton, vipo vya rangi tofauti tofauti. Vipo vya blue, kijani, njano. Isipokuwa huwezi kutengeneza hii batiki ya kubreach kwa kutumia kitambaa cheupe. Ila vitambaa vingine vya rangi nyingine yoyote utaweza kutumia. Au kama una kitambaa cha rangi nyeupe cha cotton, lakini utaweza kukibadilisha kwanza rangi kiwa cha cotton, lakini unaweza kubadilisha rangi kwanza, ndio unaweza ukatengeneza batiki. Hapo tunaelewana? Sasa ili kutengeneza hii tunahitaji kuwa na kitambaa cha cotton. Wakina mama wanajua na wakina baba wengine wanajua, wanaita majola. Vile vitambaa vya majola vile vya cotton ndivyo hivi vinauzwa. Hata Nzega hivi vifaa vyote hapo Nzega vipo. Maduka anajua mheshimiwa hapo, watakaopenda kujiajiri wataweza kwenda hapo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kitambaa hiki cha kwanza, namba moja.
Swala la pili ni dawa. Hii dawa ya kubleach, hiyo bleach ndio hii. Ina jina lake la kitaalamu inaitwa hydrochlorate sodium. Sasa hiyo itakuchanganya sana. We andika neno bleach. Hiyo bleach, yani BRICH, ndio hii dawa hii. Inafanana kama chenga chenga, chenga chenga kama mbolea hivi. Kama mbolea unavyoiona, na yenyewe inafanana kama mbolea mbolea hivi. Ipo kama mbolea mbolea hivi. Ni kama chenga chenga, kama mbolea za kani na nini, na yenyewe inafanana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na dawa pia hii. Kifaa kingine tunahitaji kuwa na kifaa kama hiki. Hii ni pampu. Unajua mnazifahamu hizi pampu eh? Hizi pampu kazi yake ni kunyasia nyasia tu. Ndio kazi ya pampu hii, ni kunyasia nyasia kwenye kitambaa. Kama hauna pampu unaweza kuchukua likubwa au lidogo. Kama hauna pampu kama hii, unaweza kutumia njia nyingine tofauti. Hiyo njia tofauti, unaweza ukachukua bakuli ukaweka dawa yako hiyo kwenye bakuli na maji, alafu baada ya hapo ukikoroga pamoja, ukachukua na majani ukawa na chovya mle unanyasia nyasia kwenye kitambaa, itakuwa sawa sawa umefanya kazi kwa kutumia kama pampu ya aina hii. Tumeelewana? Kwa hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo tunavyohitaji. Lakini kitu kingine pia unaweza ukatengenezea sehemu ya kutengenezea. Unaweza ukatengenezea kitambaa chako kwenye meza ama chini ukatandika kwenye mkeka, ukatandika pale, ukatengenezea batiki yako pale, ama unaweza kukifunga kwenye kamba. Kwenye kamba ikashika huku na huku, ikawa imening'inia hivi. Kwa hiyo ukaweza kupulizia nyasia nyasia. Kwa hiyo unaweza kutengenezea mazingira kama hayo. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kutengenezea na itatoka batiki ya aina ile ile. Mpaka hapo kufika hapo tumeelewana jamani?
No.
Au unaenda haraka haraka sana?
Ya tumejua.
Kitu kingine sasa, hivi vitu hivi jamani, tunajifundisha hivi vitu vinatumia kemikali. Kwa hiyo kama ni kemikali, vitu vya aina vyovyote au aina yoyote vinavyotumia kemikali ni lazima tuwe makini. Kemikali ni sumu. Kwa hiyo lazima uhifadhi mbali na watoto na wehu vicha, yani wazee wale kidogo umri umekwenda kidogo, anaanza kufanya chochote cha ajabu. Kwa hiyo inabidi uhifadhi kwa sababu ni sumu. Ila vinavyotengenezwa inakuwa tena sio sumu tena. Halo, halo.
Yes.
Nikisema halo mnasema yes. Halo.
Yes.
Yes.
Ilalo.
Haya, tunaendelea. Sasa kwa sababu ni kemikali, kuna vitu tunatakiwa tuvae ambavyo vinavyotukinga na hizo kemikali. Kwa kawaida tunapokuwa tunachanganya hizo kemikali zetu, kuna hewa inatoka kwenye hizo kemikali, kwa hiyo tunaivuta. Sasa ili tusivute isije kutuathiri, kuna vifaa inatakiwa tuvitumie. Cha kwanza ni mask. Hii maski ni ya kuvaa puani hivi, inazuia hewa chafu ambayo inatoka huku. Mimi nimeshindwa kuvaa kwa sababu nikivaa hapa nikaanza kuongea tu bwana, umeona sema sawa. Wewe jamani, sauti haiwezi kufanyaje kutoka. Kwa hiyo sasa lazima tuvae kifaa kama hichi. Kama hauna kifaa kama cha namna hii, vipo vidogo, vipo vikubwa, ila isipokuwa vyote ni moja, ni mask. Kama hauna hela ya kununua kifaa kama hichi, kuna njia nyingine unaweza kutumia. Unaweza kujifunga kitambaa puani. Ukijifunga kitambaa puani ni sawa sawa umetumia hii maski. Tunaelewana hapo jamani? Eh?
Ndiyo.
Hilo la kwanza. La pili, kuna vitu vinaitwa gloves. Gloves kwa wanaoenda hospitalini wanafahamu kuna madaktari huwa wanavaa vitu fulani kama vya mikono mikono, anaweka mikono yake mle ndio anamshika mgonjwa. Lengo inamfanya inamkinga asipate ile maambukizi ya magonjwa kutoka kwa mgonjwa mwingine. Sasa sisi hapa pia tunatakiwa tuvae zile gloves kwa ajili ya kujikinga na hizo kemikali kuliko kuzishika. Tumeelewana jamani? Sasa mimi bahati mbaya zimechafuka kidogo, nimeshindwa kuzivaa. Hapa sasa tunakuja jinsi ya kutengeneza. Jinsi ya kutengeneza, hatua ya kwanza, kwa sababu hapa natengeneza mchanganyiko mchache tu, inabidi tu nitengeneze kimimi ninavyojua hapa. Ila kwa watakaohitaji kutengeneza batiki, tumia vijiko viwili vya hii bleach, unaweka kwenye maji, kwenye bakuli la maji la lita, nusu lita, nusu lita kwa vijiko viwili vya chakula. Unachota hiyo dawa bleach vijiko viwili, unaweka kwenye maji nusu lita, unakoroga pamoja. Ukishamaliza unapakia kwenye chombo chako hichi. Tumeelewana jamaa?
Haya, tunaanza hatua ya kwanza. Mimi ibaki kidogo, inabidi nimwage ili tufanye kitu ambacho halisia, eh. Si ndio jamani? Kama maneno hapa kumbe na wadanganya. Mimi namimina kidogo. Ila usitumie kama ninavyomimina hivi. Mimi nafanya kwa sababu tuko hapa eh. Wewe itabidi uloanishe pembeni kwanza. Haya ni maji nimeletewa jamani. Haya hapa hapa eh. Nimesema kama hauna kifaa kama hichi unaweza kutumia nini?
Bakuli.
Na bakuli eh? Haya. Tuseme tulikuwa tunachanganya dawa yetu changanyikene. Baada ya hapo kuna kitu kingine nitaka kukisahau hapa jamani. Unahitaji kuwa na maji matupu. Maji kiasi ama inategemea sana wingi wa vitambaa ulivyonavyo.
Matupu.
Kazi yake maji ni kuloanisha kitambaa chetu kilainike ili dawa tunapokuwa tunapiga dawa yetu iingie vizuri kwenye kitambaa. Kwa hiyo unachota maji matupu unakiloanisha hivi. Unaloanisha kinaloanika. Kazi kwa nini tunaloanisha? Tunaloanisha hii kwa sababu ili kitambaa kiweze kulainika, tunapopiga dawa yetu iingie vizuri kwenye kitambaa chetu ili itoke batiki. Basi baada ya hapo unakamua. Tumeshakiloanisha, unakamua. Ukishakamua, labda tuseme unatengenezea kwenye kamba au kwenye meza. Mimi nimeamua kutengenezea kwenye kiti tu hapa kwa sababu kama kwa urahisi tu, kwa sababu sina kamba, sina meza hapa natumia, chini hapa nikiweka kitachafuka, kwa hiyo ndio maana nimeamua kutumia hapa. Sawa jamani? Haya. Baada ya hapo si dawa yako kuta umeshaiandaa tayari, umeshapakia na chombo kama hichi. Basi hatua inayofuata unaanza kunyasia nyasia. Naona imegoma kwenye ngoja nitumie njia ya pili ya huko. Unaanza kunyasia nyasia, eh? Unyasia nyasia. Unaponyasia nyasia, kama ukinyasia mengi mengi basi maua yatatoka mengi mengi. Kama unanyasia kidogo kidogo maua yatatoka sio makubwa makubwa sana. Pole. Basi baada ya hapo kwa umenyasia nyasia umemaliza. Kama dawa haijashika vizuri, maua yatatoka kwa mbali mbali sana. Basi baada ya hatua hii umemaliza kunyasia nyasia hapo, hatua inayofuata unachukua kitambaa chako unaenda kukianika. Batiki yako unaenda kuianika, ikisha kauka, baada hapo nenda kanyooshe, kauze. Batiki tayari. Muda una
Ikauke pale.
itakuwa na maua.
Itabadilika tu.
Hello?
Yes.
Kachukua mtu mmoja akaanike anike hapo.
Kaka. Chukua kaanika.
Haina shida yoyote, kaanike.
Yaani kwenye ubao hapo.
Kaanike kwenye ubao pale. Kama itakuwa dawa ni ndogo, tutaongeza baadaye, tutaona vizuri. Ila jinsi muda unavyokwenda itazidi kufanyaje? Kubadilika.
Kubadilika.
Tutaiona tu hapa ikishakauka. Tutaiona ikianza kukauka tutaanza kuona. Kwa hiyo hatua inayofuata ni hiyo. Baada ya hapo kisha kianika kisha kauka, nyoosha batiki yako vizuri, kauze. Ukipenda ioshe na maji matupu. Baada ya hapo nenda kauze kwa raha zako.
Ukauze.
Kwa kifupi, watu wanazitaga batiki za mawingu mawingu, zenye mawingu mawingu. Ndio batiki za namna hii ambazo wengi huwa wanazitumia. Hello?
Yes.
Yes.
Hello.
Mtaiona tu, tuendelee na masomo sasa. Hilo ilikuwa somo la kwanza. Ambaye hajaelewa aniulize swali. Na mtu mwenye swali aulize kama sina swali la pili kwenye nani ya pili. Naam bibi. Asante sana. Haya, nasikizeni sasa. Hello.
Yes.
Ameuliza hii dawa inauzwa bei gani? Hii dawa unaweza kuja kukaa brother. Kuna shida.
Hii dawa inaitwa bleach. Kwa kilo moja kwa Tabora mjini, sijui kwa hapa. Tabora mjini kilo moja, hii ni nusu. Yakijaa kote, karibia kujaa ni nusu. Yakiwa manake kwa makopo mawili hapa ndio kilo hii.
Moja.
Inauzwa shilingi 15,000. Ila unaweza kutengeza batiki karibu zaidi ya 200 na ikabaki. Hapo kuna faida hamna?
Ipo.
Hamna?
Ipo.
Haya. Ile kufungia mdomo mama yangu, bibi yangu ni shilingi 5,000.
Ah, kitambaa tu afunge.
5,000. Ukinunua 5,000 yako ile kufungia mdomo utalimaliza lini?
Milele.
Haya, umeshindwa, umekosa ile kufungia mdomo. Halo? Haya, tuseme umekosa ile kufungia mdomo bibi yangu, unaweza kutumia hata kitambaa ukafunga hapa kwenye pua, itakuwa sawa sawa umetumia. Haya, zile gloves umekosa jamani. Halo?
Yes.
Hebu tuendelee kwanza, chana na hiyo, mtaona. Mtaiona, tutaangalia hapa. Sawa? Mtaiona tu, kwa hebu tuendeleeni hapa.